Mama, cha kuomba omba, Mungu atakufanya usiombe tena. Walikuwa wanakuona ni fukara, Mungu atakufanya usiwe fukara tena. Anasema ijapokuwa sijakubariki, lakini sitakuacha wala sitakupungukia. Daudi anasema toka ujana hadi mzee sijawahi kuona mwenye haki wa Bwana akiona watoto wake wakiomba mikate barabarani. Maana yake Mungu anafadhili, Mungu anatunza. Kile unachokipanda leo kitawasaidia watoto wako kesho. Kile unachokiweka leo kitaokoa uzao wako kesho. Kile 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 kile. Malizia.
Mtieni na pete kidoleni
Pete iwekeni kidoleni na viatu miguuni.
na viatu miguuni, mleteeni ndama yule aliyenona akamchinje, nasi tule na kufurahi.
Aha, ndio. Na tule na kufurahi.
Kwa kuwa yule mwanangu aliyekuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Alikuwa amekufa naye amefufuka. Alikuwa amepotea.
Wakaanza kushangilia.
Kila mfu atafufuliwa, kila aliyepotea anaonekana. Mwanangu aliyekuwa amekufa sasa amefufuka. Leo kuna vitu kwenye maisha yako vitaanza kufufuka, vitaanza kufufuka. Amani ya ndoa itafufuka. Oh! Habari ile ambayo unateseka nayo nasema itafufuka. Ni kwamba ilikuwa imekufa, lakini tunaifufua. Wewe ambaye unasema leo nimekuja kumpa Yesu maisha, nimekuja kuomba msamaha, njoo hapa mbele. Unasema nimekuja kuomba msamaha leo,